Zaidi ya makombora 100 na takriban ndege 100 za mashambulizi zilirushwa na Urusi usiku kucha kuelekea Ukraine na kulenga miundombinu muhimu ya kiraia katika mikoa ya Ukraine ya Kharkiv, Odesa na maeneo ya magharibi. Katika chapisho la Telegram, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa kumekuwa na uharibifu mkubwa wa vifaa vya nishati, lakini kazi ya ukarabati inaendelea, huku akitoa wito kwa washirika wa magharibi kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu kupiga maeneo ya Urusi ambayo mashambulizi yanaanzia. Milipuko ilitanda katika miji kadhaa katika mikoa 15 na takriban watu watatu wameuawa na nchi nzima iko chini ya tahadhari ya uvamizi wa anga na wakazi wa Kyiv wanatafuta makazi katika vituo vya treni. Serhiy Popko, mkuu wa utawala wa kijeshi huko Kyiv, kupitia Telegram amesema kwamba ndege zisizo na rubani takribani 10 ziliharibiwa zilipokaribia katika eneo la karibu na Kyiv, na utawala wa kijeshi katika eneo la mji mkuu ulieleza kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine katika eneo hilo ilishiriki katika kuzima shambulio hilo baada ya kudungua mienendo ya ndege zisizo na rubani za adui. Kwa upande wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi hii leo imesema kwamba mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi iliharibu ndege 20 zisizo na rubani zilizorushwa na Ukraine dhidi ya nchi hiyo usiku kucha. Ndege 9 zisizo na rubani ziliharibiwa katika eneo la Saratov, 3 katika eneo la Kursk na 2 katika maeneo ya Belgorod na Bryansk. Hii ni TMC News Update kimataifa. Endelea kutufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.